Majina naitwa Daudi Mbembela, ni afisa mtendaji wa mamlaka ya mji mdogo huu wa Mbalizi. Leo tulikuwa na zoezi ambalo kwa kushirikiana na umoja wa machinga katika wilaya yetu ya Mbeya vijijini, bodaboda, bajaji pamoja na wafanyabiashara wote na serikali kwa ujumla, tulikuwa na zoezi kubwa maalum la kufanya usafi wa mji wetu, lakini pia kutambua juhudi za Mheshimiwa Rais anazozifanya katika mamlaka yetu ya mji mdogo wa Mbalizi. Mamlaka hii imetangazwa toka 2004 ikiwa pamoja na Makambako na Tunduma. Kwa hiyo wananchi wa Mbalizi wamekuwa wakimuomba mama yetu rais kila wakati akipita, amekuwa akipata bahati sana ya kusimama na kuzungumza na wananchi wa Mbalizi. Kwa hiyo walijitokeza kwamba upendo ambao rais amekuwa akituonyesha siku zote, leo tunakwenda kufanya usafi na sisi tumwambie kwamba Mbalizi hii ya mji mdogo wa Mbalizi ni ya kwake Mheshimiwa Rais. Amefanya mambo makubwa sana. Tulikuwa na shida ya maji, alitupa zaidi ya bilioni 3.3 tukapata mradi wa maji wa Shonga. Lakini akatupa bilioni 4 mradi wa Irunga. Ametupa zaidi ya bilioni 1.1, ametujengea shule mbili za boost, madarasa 16, madarasa yako vizuri sana. Lakini zaidi ya hapo Mheshimiwa Rais ameleta mradi wa barabara njia 4 ambao kwa mara ya kwanza mji mdogo ambao unakuwa na roundabout ni Mbalizi. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma nzuri. Kwa leo wananchi wameamua kwamba badala ya kukumbana na magonjwa mbalimbali wanafanya usafi, na kila Jumamosi tunafanya usafi katika mji wetu mdogo. Mheshimiwa Rais, tunaomba tusikie hili ombi letu sana. Sisi watendaji wake alitutuma hapa, tunaiona mji wetu wa Mbalizi umeiva na umekuwa kabisa kuwa halmashauri ya mji. Umekaa muda mrefu sana kwenye mji mdogo. Toka 2004 tangazo la serikali mpaka leo ni karibu miaka 20 na kwenda. Sasa bama tunasema tumekuwa, tunaomba na sisi tusimame kwa miguu yetu, tutembee kwa miguu yetu, tuweze kujiendesha. Tunasema Mama Samia, Mbeya ni ya kwake. 2025 asiwe na wasiwasi. Sisi kama watendaji wa serikali tutatekeleza ilani ya chama kwa viwango vya juu zaidi.
Naitwa Ildefonso Alphonse Kamugisha, ni afisa mtendaji wa kata ya Utengule Usongwe iliyopo katika mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi. Leo kama ambavyo mmeona, tulikuwa na zoezi kubwa, zoezi la usafi. Imekuwa ni kawaida yetu kila mwisho wa mwezi kuwa na usafi ambao unajumuisha watu wote na makundi yote, lakini leo kwa wingi wetu tumetoka kwa ajili ya usafi huu. Lakini huu usafi ulikuwa na maana mbili. Moja ulikuwa ni usafi kwa ajili ya kuhakikisha mji wetu unabaki ukiwa safi, lakini maana ya pili, wananchi walisema hapana, ni lazima tutoke kwa ajili ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atuone, kwa sababu sisi Mbalizi tumeamua kushukuru, lakini hatuwezi kushukuru wakati hatuonekani. Tunashukuru kwa sababu sisi Mbalizi, Mheshimiwa Samia ametugusa mpaka kwenye familia, sio tu kwenye kata wala kwenye vijiji. Leo hii tumezungumzia habari ya njia nne, leo tumezungumzia madarasa ya busti, leo hii tunazungumzia kila kituo cha afya cha mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi. Tumejengewa shule mpya mbili ndani ya mamlaka hii. Kwa hiyo wananchi wakasema, bwana, kupitia usafi wa leo tutume salamu. Na salamu hizi kama ambavyo mmeona kule nje mpaka stendi, wapo bodaboda, wapo bajaji, wapo mama ntilie, wapo wafanyabiashara, wapo machinga, wote wapo hapa na wote wanafanya usafi huu, pamoja na kwamba wanataka mji uwe msafi, lakini wanahakikisha kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wanamwambia kwamba wanamuunga mkono, wanamshukuru kwa miradi mikubwa ambayo inakuja katika mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi. Na sisi kama watawala hapa tunaendelea kusisitiza kwamba usafi ni tabia. Tuendelee kuwa na tabia ya usafi ya kuhakikisha kwamba mji wetu unabaki ukiwa safi, lakini tofauti na kuwa na tabia, tuendelee kuhamasishana mpaka kwenye ngazi ya familia, kwa sababu uchafu ni hatari katika miji yetu. Lakini sisi pia kama watawala, na sisi tunatuma salamu, tunamwambia Mheshimiwa Rais, Mbalizi ni yake, na sisi Mbalizi tunamwamini, na sisi Mbalizi tunamshukuru kwa sababu yeye ndiyo aliyetuletea haya yote mnayoyaona. Na tunamwambia zile njia nne, kwa sababu ametuhakikishia kwamba atatuwekea mataa kama ambavyo anasema kwamba na sisi tukapige picha. Kweli tutaenda kupiga picha pale kwa ajili ya utalii. Tunamshukuru sana na tunashukuru kweli kweli. Jambo hili limetugusa, limegusa mioyo ya wanambalizi, limegusa mioyo ya wanambeya. Mheshimiwa Rais alale kwa amani, ajue Mbeya tuko naye, na ikitokea 2025 sisi tunasema zitapigwa, zitajaa, zitakuwa za kusukasuka na kumwagika.
Kwa jina langu naitwa Asha Amos, niko kwenye soko la A Mbalizi. Kwa hiyo tulikuwa tunamshukuru sana mama yetu Samia, rais wetu aliyekuwa ni rais wa kwanza Tanzania mwanamke, anafanya kazi vizuri sana, hasa kwa mfano barabara yetu hii ya hapo mlimani, mlima wa Iwambi, Ameamua kututengenezea barabara ya njia nne, ametufanyia vizuri, tunampongeza sana mama kwa hilo, kwa kazi anayoifanya. Kwa kweli mama yuko vizuri. Tunampongeza kwa kazi ya maji. Hapa Mbalizi tumepata maji mengi sana kwa sasa hivi. Wanawake shida za maji sasa hivi zimeondoka. Mama tunampongeza, anafanya kazi vizuri. Lakini ambalo nilikuwa namuomba mama kwa ajili ya mji wetu wa Mbalizi, nilikuwa naomba kwamba mama tungemuomba halmashauri ije kwenye mji wetu huu wa Mbalizi ili iweze kutusaidia. Kwa mfano barabara ndogo ndogo hizi tungekuwa tuna uwezo wa kutengeneza zote zikawa lami. Kwa hiyo tunamuomba mama aweze kutusikiza kilio chetu, tupate halmashauri yetu ya hapa Mbalizi ili mapato yetu yaweze kutusaidia.
Daniel Kenneth Watson Mwaitebele ni katibu wa shirikisho la umoja wa machinga itambukalo kama SHIUMA wilaya ya Mbeya Vijijini. Tuko hapa leo, tulikuwa tunafanya shughuli ya usafi kwa ajili ya kuendeleza kazi za serikali na kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Tuko hapa kwa ajili ya kutaka kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa yale anayotufanyia kama machinga, kwa mambo mengi ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa ametufanyia kama kuwa pamoja na sisi machinga kila sehemu ambayo tunafanya kazi, kuwa karibu na viongozi wa serikali. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia kusikiliza hoja za machinga pamoja na viongozi wa machinga kwa kipindi hichi ambacho viongozi wa machinga wamekuwa wakiomba kuhusu vitambulisho. Tunashukuru Mheshimiwa Samia amelisikiliza na mpaka sasa vitambulisho viko tayari. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aamini kwamba shirikisho la umoja wa machinga liko pamoja na yeye pamoja na machinga wote. Tunamshukuru kwa kuweza kusikiliza maombi yetu, maelekezo yetu kama machinga, na pia machinga wajiandae kwa mazuri ambayo Mama Samia anawafanyia, kama vile anatuandalia mikopo ya riba nafuu ambayo muda wote kuanzia sasa machinga itawafikia. Kwa Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu aamini sisi machinga tuko pamoja na yeye kama vile yeye pamoja yuko na sisi, na anatambua mchango wa machinga kwenye maendeleo ya uchumi wa Tanzania. Kwa Mheshimiwa aamini shirikisho la umoja wa machinga SHIUMA pamoja na wajumbe na wananchi wote wa machinga wako pamoja na yeye kila nyakati, muda wowote, naamini Mbalizi ni ya kwake.
Kwa jina naitwa Samueli Wema Mbilinyi, ni mwenyekiti wa soko B Mbalizi tarafani. Ninaona leo tulikuwa na kazi ya usafi na naishukuru serikali ya mamlaka mji mdogo wa Mbalizi. Vile vile nimpongeze na rais, kwa sababu unapoipongeza mamlaka maana yake ujue kabisa mtu mwenye ngazi ya juu ambaye ni rais, maana yake ana watu wanaoweza, wanakuwa na mtazamo mzuri. Kwa hiyo nafikiri leo tumeanza kwa ajili ya usafi, sio leo tu, na kila Jumamosi tunafanya usafi. Na ndio maana unaona maeneo yetu haya tumekusanyika watu wote, tumefanya usafi kwenye soko letu, kusanya takataka hapa, mpaka kwenye gari. Pia kile tunaomba kwamba tungelikuwa light hii Mbalizi tukapewa kuwa na mji wetu, kwa sababu tunaona kama tumejitosheleza. Nahisi kwamba Mbalizi ingeling'ara vizuri sana. Tungeliomba Mbalizi jitegemee. Maana yake tunaona ni mji ambao umeshakuwa, tunahitaji maendeleo yaende kwa kasi.